Baba mdogo wangu akawa amenivua nguo, ilikuwa ni mida usiku ya saa 5, akawa amenivua nguo, ila anataka kunivua nguo ya ndani. Nikawa nimeshtuka, nikawa nataka kupiga hivi kelele, akawa ameniziba mdomo na pumzi zikawa zinataka kuisha.
Ni mtoto mwenye umri wa miaka 13 ambaye jina lake tumelihifadhi, ni mkazi wa mtaa Hangoni, halmashauri ya mji wa Babati, ambaye amedai kubakwa kwa zaidi ya mara kadhaa na baba yake mdogo aliyefahamika kwa jina la Hamisi, ambaye pia ni mkazi wa mtaa wa Hangoni. Binti huyo amesema kuwa amekuwa akifanyiwa ukatili huo kwa zaidi ya mara tatu, huku baba yake mdogo akimtishia maisha.
Ni tabia yake.
Kama mara ngapi?
Kama tuseme mara 4.
Mara nne.
Ndio. Nilikuwa nikitaka kutoa taarifa, alikuwa ananitishia kuniua. Alikuwa akinyoshea kisu huku akisema nitakukatakata vipande, mikono, miguu nitaitupa baharini, alafu kiwiliwili nitakikatakata nikile.
Wakati tuko njiani na wahoji watoto, niliwauliza, nyie kwani nyumbani mmetoroka, mlilala wapi? Huyu mmoja angonisia akasema alilala kwa babake mdogo. Basi mimi nikamuuliza yule mwingine, je, kweli ni kwa baba mdogo? Akamwambia mimi sijui kama ni babake mdogo. Katika harakati ya kuendelea kuwauliza, nikagundua pale kuna mambo mengine yalitendeka kwa wao watoto. Kwa hiyo nikaamua kuchukua jukumu la kuwapeleka kwa wazazi wao. Baadaye tukazungumza na wazazi ili waendelee kumfuatilia mtoto. Basi tukawapeleka polisi usiku huo, lakini hatukufanikiwa. Tukaambiwa turudi asubuhi. Asubuhi ikabidi hawa watoto nibaki nao mimi, niende kalalani nyumbani. Basi nikachukua watoto nikaenda nao nyumbani. Asubuhi mmoja mzazi wake alipatikana usiku huo huo huko Bonga, alipigiwa simu akaja akamchukua. Lakini huyu mwingine yeye akawa sasa ana ndugu, lakini hao ndugu tayari walishachoka kukaa naye kwa sababu mtoto ameshakuwa mtukutu. Lakini wakati naongea naye niliona ni mtoto ambaye alikuwa hana mama wala baba, hamjui baba. Ni mtoto ambaye alizaliwa lakini hamjui baba yake, na mama alimwacha akiwa na miezi 3, wanavodai kwa pale nyumbani alikuwa mchanga. Mama kaenda kutafuta maisha, kwa hiyo mtoto yule akabaki mazingira ya kulelewa na watu ambao sio wazazi wake. Kwa hiyo mtoto akawa mtukutu pale nyumbani. Ila katika maongezi nilipokuwa naongea naye, tulipompeleka hospitalini tulikuwa tumeshachelewa, kwa hiyo vipimo vingine alivyofanyiwa tulikuwa tumechelewa, lakini alionekana kweli mtoto alikuwa anatumika. Na mtoto alikuwa na umri wa miaka 13, bado ni mdogo sana, ni mtoto.
Alimuoa mama yake mdogo. Sasa baadaye yule bwana akamwacha yule mama yake mdogo, yule binti akawa hajajua kama mama yake mdogo kaachwa. Ikawa kitoka kule siku ya kwanza akamtembelea, akakuta mama yake mdogo hayuko. Yule bwana ikawa amemshawishi kuingia naye ndani, ikawa amemfanyia vitendo vya ubakaji yule binti, na siku hiyo hakuondoka hapo, ikawa ni kuwa naye mpaka asubuhi. Huyo bwana kwa maelezo tabia yake sio nzuri, sio kwa maelezo, hata mimi namuelewa tabia zake sio nzuri. Huyu bwana ana tabia ya kubaka hata watu wazima mara chache, huko anakuwa kwenye magurupu ya namna ile.
Ni mtu mzima.
Huyu bwana takriban anaweza kuwa ana kitu kama miaka, anakimbilia miaka 40 hivi, kati ya 36 na 7. Ni mtu mzima.
Kwa hiyo mke wake amemfukuza mke.
Yule bwana sio moja, huwa anakaa na wake. Mimi tangu nimeanza kumjua.